Kikao cha maafisa usajili mfuko wa huduma ya afya Zanzibar ZHSF kilichofanyika wilaya ya Magharibi A Unguja. Mkuu wa wilaya hii ya Magharibi A Leila Burhani Ngozi amekutana na kuzungumza na maafisa usajili ili kutafuta namna nzuri ya kuwafikia jamii na kuwaasa kuwa waadilifu ili kupata azma ya serikali.
Kikubwa mimi nachotaka kuambia, tukawe waadilifu katika utendaji kazi zetu. Huko kuna changamoto najua ambazo mnakutana nazo, tukawe waangalifu sana, otherwise ile azma yote ya serikali itakuwa haijafikia lengo lake, na baada hapo tutamwacha mwananchi aendelee kulalamika licha ya kuwa yeye changamoto hiyo ndio kafanya nini, kaisababisha. Kwa hiyo tuwe waangalifu sana kati tuna deal na hao watu wetu. Watu wetu wanakuwa sio wa kweli pale tunapotaka kwenda kuwatambua. Kwa hiyo tunapokutana na watu wa namna hiyo, wao wanasababisha kuwakosesha haki wale walengwa ambao walikuwa wanastahili kupata huduma hizo. Shughuli hii ambayo mnaifanya haina tofauti na shughuli ya TASAF. Pengine hapa miongoni mwenu mmeshawahi kufanya kazi zile, mnazijua. Unaenda kumtambua mlengwa, ukifika, yani mtu nyumba yake, mazingira unaona bora kabisa, anachokujibu na unachokiona sio uhalisia. Ukimuuliza nyumba, lakini mbona ni ya kwako, anaweza akamgaia mtu akasema yeye kaja tu, kumbe ni kwao. Azma ya serikali ni kusaidia wale ambao hawana uwezo, ili na wao wanufaike na keki ya taifa.
Naye mratibu wa wilaya Magharibi A kupitia huduma hii ya mfuko wa huduma ya afya ameweza kueleza makundi nufaika yatakayoweza kupata huduma hii na gharama zake, lengo likiwa ni kufanikisha kwa Wazanzibari wote kuweza kupata huduma hii kwa urahisi.
Tuna makundi 6 ambayo yanatakiwa kunufaika na mfuko wetu, ambapo tulianzia na kundi rasmi ama formal, ambao hapa tunahusisha wafanyakazi wote wa serikalini pamoja na wafanyakazi wote wa private sectors. Kundi la mwanzo hili wanakuwa wananufaika kupitia michango ambayo wanachangia, ambapo hapa kunapatikana makato ambayo wanakatwa direct katika mishahara yao. Tukiacha wafanyakazi wa taasisi ambazo zipo rasmi, tuna watu ambao wapo katika taasisi ambazo zisizo rasmi. Taasisi zisizo rasmi tutahusisha wote hawa wenye maduka, mabodaboda, waliojiajiri tu wenyewe katika sehemu mbalimbali za kiuchumi, sehemu ambao wanapata chochote kitu tunaita, si ndio? Hawa wote ni informal. Hawa uchangiaji wao unakuwaje? Sekta isiyo rasmi wanachangia kwa mujibu wa makundi ambayo tayari yamepangwa. Tuna kundi A ambalo huyu mwanachama atalazimika achangie kiasi cha 560,000 kwa mwaka. Sasa hivi tunakwenda kundi la tatu ambao hawa ni wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu. Hawa tumeweka moja kwa moja viwango vya uchangiaji kwa wao kwa mwaka, vile vile watachangia shilingi 60,000 kwa mwaka mpaka watakapomaliza miaka yao kama ni wanafunzi. Tuna kundi la nne linahusisha wastaafu.
Nao maafisa usajili wameweza kueleza namna wanavyofanya kazi kwa jamii, changamoto wanazokutana nazo na namna ambavyo watafanyia kazi yale ambayo wameyapata kutokea katika kikao hiki.
Tunaweza kusema tumepata mafanikio makubwa ya kuwafikia wananchi wengi wa shehia 31 na bado mpaka hivi sasa jumla ya shehia 26 tumezifikia katika kukamilisha zoezi hili la usajili wa mfuko wa huduma ya afya Zanzibar. Jambo la kwanza tungewaasa na tungechukua nafasi hii kuwaomba wakazi wote wa Zanzibar kwamba kufuatilia na kutafuta vitambulisho vya mtambulisho vya Mzanzibari pamoja na vyeti vya kuzaliwa Zanzibar. Moja ya changamoto ambayo tumeiona katika zoezi la usajili ni suala la vitambulisho vya Mzanzibari vya mkazi kwa wale wakuu wa kaya au wale vijana au wananchi wanakaya ambao wamefikia umri wa miaka 18.
Tunawaambia wananchi kwamba wasivunjike moyo. Kwa wale ambao hawana vielelezo, ambao hawakupata kusajiliwa katika hili zoezi, bado wana muda wa kuvitafuta vile vielelezo na kupata kusajiliwa katika hili zoezi. Pia changamoto nyingine ambayo tunakumbana nayo ni kwa baadhi ya wananchi kuwa kutokana na maneno ambayo wanakuwa, yani wananchi wanakuwa, mtu inavyoonyesha inategemea na anavyoamka. Kwa hiyo wengine wanakuwa wanaamka wakali. Kwa hiyo wanakuja tunapishana kauli kubwa tu. Na ushauri kwa wasajili wenzangu, ushauri wangu kwa tutumie lugha nzuri pindi tunapotoa hizi huduma, Ikiwa unayemsajili amekuja juu ama amekuja na kasi ya siku hiyo aliyoamka, basi sisi tunatakiwa tushuke chini.
Zaidi ya vijana 1800 wameweza kupata ajira kupitia mfuko huu wa huduma ya afya Zanzibar, huku lengo la serikali likiwa mpaka kufikia tarehe 1 mwezi wa 7 Wazanzibari wote wawe wamenufaika kutokana na huduma hii ya afya. Nikiripoti kutokea katika ofisi hizi za wilaya Magharibi A Unguja, mimi ni Zaitun Juma, Al Fatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.